Huyu ni mgeni wangu, ila kwa hapa ni mgeni wako. Anaitwa Naima.
Haya.
Maana mama ulikuwa unipiga kelele, mwanangu, umri unaenda, upate watoto, sijui mara hivi mara hivi, ndo hapa.
Sawa, sasa kwani nikisema uongo?
Ulikuwa unasema kweli, ila nataka nioe.
Basi ninashukuru kwa hili. Yaani umefanya jambo jema. Nani?
Anaitwa Naima.
Ah, Naima.
Abe.
Umekubali kuolewa na mwanangu?
Ndiyo.
Sasa unasikia? Usicheleweshe.
Na mimi nicheleweshe mimi?
Ndio.
Labda wewe mama. Hii ngoma mama icheleweshwi.
Mimi siwezi kuchelewesha kwa sababu gani? Na ndio maana nimekuambia usicheleweshe. Nataka kwenda kukata chapisha nini? Kadi.
Kadi.
Kadi siye nipite kugawa, yani nataka kufanya
Mama, utakumaliza hapa hapa
Sasa sikuona kuchelewa.
Basi kesho.
Sasa mama, karibu sana hapa. Mimi ndio mkwe wako. Mama yake.
Yaani mama hapa ichelewi.
Sio.
Tena ikiwezekana hata kesho. Na najua mtaani hapa watu wa Mbeya, wa Mbeya na wachawi. Wakisikia tu Mkwasa atakuoa mara hivi mara wataweka vibuyu vibuyu hapa, mwisho siku wataoana.
Kumbe unalijua eh?
Nalijua hilo mama haswa.
Basi haina shida.
Yaani wakiniona si hivi na hivi naoa hivi na hivi mama.
Shebi.
Nai. Mbona uko hapa?
Mimi nilipotea.
Nai. Mnajuana?
Huyu ndo mchumba wangu yule.
Mama, kama nilivyokuambia, kuna mgeni wangu ambaye alitakiwa tuonane. Hafiki hapa nyumbani. Ndio huyu. Na mbona uko hapa?
Mimi nilipotea. Shebi. We mbona hupatikani?
Nai. Wakati natarajia nije kukupokea, nilipoteza simu. Na ndio maana hakunipata kwenye simu. Ila nashukuru kama uko ni mzima.
Sasa ndio umefanya nini? Umefanya nini sasa? Umeniletea mkwe wenyewe usio wa kwako, wa mtu mwingine. Mimi nilitegemea hapa nitapata ujukuu, nitaitwa bibi. Sasa yani umeniaibisha Mkwasa, umeniaibisha. Jamani, umeniaibisha hata kwa mpangaji wangu. Atanielewaje sasa? Atafikiri kama mimi najua mipango yenu. Kwa nini usimuulizie vizuri? Ungeuliza vizuri imekuwaje, unatoka wapi, lakini wewe ukampokea twende kwa mama. Eti kwa sababu mimi nataka mkwe na kuitwa bibi. Jamani, mambo gani yaliyonipata haya mimi?